Sana, jisikie upo nyumbani.
Asante, nashukuru.
Kuwa huru mwaya.
Samanini kwa kuchelewa.
Shikamoo.
Baba.
Kaka vipi tena?
Wewe njoo. Wewe njoo. Njoo.
Samahani njoo.
Hivyo we Mbembe, kichwa chako kinafanya kazi kweli? Unatumia akili? Katika kutafuta tafuta kwako wanawake huko kote umekosa, unakwenda kuchukua lile jamba lako. Jambazi. Jike dume. Unaenda kuniletea mimi hapa?
Sasa kaka, ina maana hata jukumu la kuchagua tu na laumu kuchagua mtu unayempenda mimi.
Unampendaje jitu yule mwanamke? Ni muuni, mshenzi wa tabia, mkabaji mkabaji, mvuta bangi. Unakuja kumleta hapa, ile ni damu mbaya, damu chafu kabisa. Utakuja kujutia baadaye. Nakwambia we mdogo wangu,
Bado sijakuelewa unamaanisha nini, kwa sababu namjua vizuri mwanamke hayuko hivyo kama jinsi unavyomuongelea sasa hivi hapa.
ile ni damu mbaya. Unajitengenezea vitu ambavyo baadaye utakuja kujilaumu. Mimi siko radhi kwa yule mwanamke.
Kaka, labda nikwambie kitu kimoja, yule mwanamke yuko vizuri, nimemchunguza na tabia nzuri kabisa na hana tabia hizo ambazo anazungumzia hapo sasa hivi.
Ah, kwa hiyo unataka kuniambia mimi nashindwa kujua kwamba hili baya na hili zuri, si ndio?
Utakuwa umemfananisha kaka.
Nafananisha vipi wakati ndo yeye kabisa huyo? Wewe mimi kashaletea mabalaa, mtoto anarana yule, anarana, simtaki mimi yule.
Kaka, nisikilize basi nikueleweshe vizuri, sawa? Huyu mwanamke kwa wako wawili ni mapacha. Jinsi unavyomuona au muonekano ni vile vile, kasoro tabia tu.
Hakuna. Hata kama mapacha sawa, damu ni damu tu. Eh? Ya yule, ya huyu, ya huyu, ya yule. Si ndio mapacha yanavyokuaga? Lao linakopo hili moja. Sasa yule pale amekaa pale, unamwona mwenye pale. Amevaa ngozi ya kondoo, ndani chui. Atakulalua. Raru. Niache nikalale kama ulivyonikuta. Niache nikapumzike. Sitaki.
Kaka nisikilize kaka, sikia kaka nikwambie.
Ipo mbona mbishi?
Kaka nisikilize kaka. Mimi nakuomba, naomba nisikilize kitu kimoja ndugu yangu. Sawa? Yule mwanamke pale kwa jinsi unavyomuongelea yuko tofauti kabisa. Nimemchunguza kwa muda mrefu. Sasa nikaleta mtu ambaye ni mwovu kwenye familia yetu kama hii ambayo inaheshimika hapa kijijini.
Una uhakika?
Na uhakika kaka, naomba nipokee hapo mwenyewe utaona mwenyewe. Si utakaa naye hapa kaka, utamchunguza, mimi nitaenda wapi nyumba yenyewe ndio hii moja.
Unanihakikishia kweli hatofanya vurugu hapa?
Hawezi kufanya vurugu kaka.
Kabisa.
Wallahi tena.
Apia.
Wallahi tena.
Lamba mchanga.
Eh?
Lamba mchanga. Lamba. Meza nino. Fanya
Eh.
okay.
Asante kaka kwa kunielewa.
Asija kuelewa, twende tu. Sijui umeelewa?
Sawa.
Twende kwa sababu umeamua mdogo wangu unataka wewe. Sawa.
Sawa sawa basi.
Twende.
Usiniaibishe basi pale ndugu yangu.
Sasa nikuaibishe nini?
Ah, twende basi.
Si nimekubali hapa?
Twende basi. Kaka, nadhani ulikuwa na taarifa za ugeni toka asubuhi. Huyu ndio mchumba wangu niliokuambia toka awali, anaitwa Janet. Janet, huyu ni kakaangu na huyu ni shemeji yangu.
Abe. Sawa, nashukuru kuwafahamu.
Sasa hizi
Salama. Shikamoo.
maraba. Usha kuniona mimi?
Hapana, sijawahi kukuona.
Hata kiningo.
Sijawahi kukuona mimi.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Janet.
Janet. Wewe Janet unatoka katika ukoo gani?
Ukoo wetu naitwa Mzee Lawa.
Na mpo wangapi katika familia yenu?
Siku tupo watatu. Kuna kaka yetu wa kwanza, alafu kuna pacha wangu mwingine.
Mko mapacha eh?
Ndiyo.
Sawa. Bwana mdogo ameelezea azma yake na tumeipitisha moja kwa moja, hatuna shida. Ndio maana nilitaka nijue kwanza ukoo wenu mpo wangapi, nimepata jibu. Labda niseme tu karibu sana, hapa ndo nyumbani, wewe ndo nyumbani kwake eh? Anytime, wakati wote unakaribishwa hapa. Niwatakie kila la heri. Mimi naitwa Kindura, mke wangu anaitwa Pamela.
Nashukuru.
Haya. Au mke wangu unasemaje?
Ah, kama mume wangu, yaani wewe umelipitisha, mimi nipinge mimi nani?
Nikisema mimi nani tena atapinga?
Cha msingi wewe kuwa huru, jisikie upo nyumbani, karibu sana.
Sawa, nashukuru.
Haya mami.
Mzoee sana kakangu, ana utani mwingi sana.
Ah, Bwana Kilangaso.
Mwelesi, habari yako?
Naam. Ah, safi, sijui wewe.
Ah, salama. Haya, safari ya wapi tena?
Ndio. Ah, bwana, nimetoka kati hivi naelekea nyumbani, lakini nikaona ngoja nipitie dukani alafu moja kwa moja nikapumzike nyumbani.
Ah, okay, sawa.
Ndio.
Ah, kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe. Alafu kuna vitu watu wanazungumza zungumza sana na hususan kuhusiana na sifa zako wewe. Kikweli kwanza nimefarijika kuonana na wewe na lazima nikupe sifa zako kwamba ni kijana ambaye ni mstaarabu sana hapa mtaani, unaheshimika, halafu uchagui na unamheshimu kila mtu, mwenye rika dogo au awe mwenye rika kubwa, wewe hubagui. Nikupe pongezi sana Mwelesi. Hivyo ndivyo watu tunavyotakiwa kuishi.
Asante sana. Sawa sawa. Ni jambo zuri kwa sababu unajua binadamu tumezoea vibaya. Vizuri sifa ya mtu mpe akiwa hai. Mtu ukisha fariki ndo wanaanza kukusifia. Utakuta mtu anaposti bango kubwa, mambo kibao, huyu alikuwa mwema, alikuwa rafiki yangu sana, nilikuwa nampenda sana, nilikuwa napenda vitu anavyofanya, alikuwa mcheshi, sifa sifa kibao. Sifa ambazo mtu huwezi kuziona, huwezi hata kucomment. Sifa mtu mpe akiwa hai kama hivi, ndio sifa inamfikia. Lakini kule hata kucomment anashindwa.
Kweli kabisa. Na sisi binadamu tumeumbwa hivyo.
Ndio.
Unajua mtu akiwa hai hata akifanya jema, lakini hilo huwa hatulioni na mara nyingi huwa anasifiwa vibaya, lakini pindi pale anapokuja anafariki, basi huwa anatukuzwa sifa ambazo hata alikuwa hana. Kwa hiyo yatupasa sisi tubadilike na tujue tuishi katika misingi imara ambayo inastahili kwa Mwenyezi Mungu.
Hapo hapo Kilangaso, kuna jambo kidogo nilikuwa nahitaji tuzungumze.
Mwelesi, hilo jambo zungumza, ondoa hofu na wala usione kama labda unanipotezea muda. Mimi nitakusikiliza kutokana na sifa ulizokuwa nazo wewe.
Kiustaarabu, unajua kwa hili jambo nilipaswa labda nikufuate nyumbani hivi au tupate sehemu tumetulia, lakini kwa kuwa ni jambo la heri na tumekutana leo, tuichukulie kama bahati, ni heri tuitumie. Bwana Kilangaso, mimi nahitaji kuoa.
Mwelesi. Kwanza nikupe hongera sana na pongezi. Unajua hata vitabu vinasema wanawake wameumbwa kwa ajili yetu sisi na sisi ndio viongozi wao. Kwa hiyo ukioa unakuwa umetimiza nusu ya dini, linakuwa ni jambo la heri sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo ondoa shaka na hata ukihitaji mshenga, mimi hilo jambo naliweza, na kama awali tulivyozungumza kwamba sifa jisifie wewe kabla hujasifiwa na mtu mwingine. Kwa mimi najisifia, swala la ushenga mimi naliweza. Kwa hiyo usiwe na mawazo ya kufikiria kwamba umpate nani wa kwenda kusimamia hilo jambo lako. Nifate mimi, nikabidhi mimi, litaenda vizuri.
Ni vizuri, lakini sasa limekaa vibaya, huwezi wewe kuwa mshenga kwa sababu kuoa kwenyewe nataka nioe dada.
Ni vizuri. Sasa ni dada yangu yupi ambaye wewe ulihitaji kumuoa?
Mimi nahitaji kumuoa Olanda.
We, Mwelesi. Hapa kuna Janeti na Olanda. Sasa sijajua ni yupi ambaye wewe unamaanisha kwamba unataka kumuoa.
Vizuri kwamba mimi nawafahamu wote wawili, na kama unavyofahamu tumeishi kwenye hiki kijiji kwa muda mrefu, sina ugeni na wale. Kwa hiyo hapa moja kwa moja namzungumzia Olanda.
Bado unanichanganya akili yangu. Hapa labda nikufafanulia tu vizuri. Kuna Janeti na Olanda. Huyu Janeti ni binti ambaye ni mstaarabu, msikivu na ana sifa nzuri sana. Yaani ni binti ambaye amefundwa, anaheshimu kila mtu. Lakini tukirudi kwa huyu Olanda, Olanda ni binti ambaye haeleweki. Kwanza ni muuni. Sifa zote za ukabaji anazo yeye. Sasa sijajua yani kwamba maana yako ipo kwa Janeti au Olanda.
Maana yangu ipo kwa Olanda.
Na je, huyu Olanda umeshawahi kukaa hata siku moja ukazungumza naye kuhusiana na hilo swala?
Kuhusu kuzungumza naye, nafikiri taratibu za kwanza kuzungumza naye nimezianza, lakini bado tunahitaji kukaa zaidi na kuzungumza naye, na litakapokuwa tayari basi kila kitu kitaenda sawa. Na vile vile tukumbuke kauli yako, ulisema kwamba wanawake wameumbwa kwa ajili yetu, lakini pia sisi ndio viongozi wa wanawake. Basi kama kuna chochote cha tofauti kwa Olanda, basi mimi ndio mwalimu wake nitakayembadilisha. Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo shemeji.
Sawa, mimi nimekusikiliza vizuri sana Mwelesi, lakini nakuomba sana, kaa na mwenzako huyo Olanda, zungumza naye vizuri, na nikukumbushe kitu kimoja, wanasema ni bora ukosee kujenga kuliko kuoa. Kwa hiyo kuwa makini kwenye hivi vitu viwili, usije ukakurupuka. Na pindi mtakapokubaliana, mimi hata bure nakupa. Lakini mimi sasa hivi siwezi nikawa ni mtu wa kutoa maamuzi wakati bado sijapata majibu yenu kama mmeshakubaliana. Yaani mimi hata bure, hata ukiwa na kiasi kidogo, hata kwa mkopo mimi nitakukabidhi Mwelesi. Hilo ondoa wasiwasi wala usiwe na hofu kuhusiana na hilo.
Hamna shida, hamna shida kabisa.
Sawa? Basi sawa.
Ah, sawa.
Mimi nikuache uendelee na safari zako nisikupotezee muda.